Manung'uniko sio maombi. Narudia, manung'uniko sio maombi. Ni kelele kwenye masikio ya Mungu. Biblia inasema mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto katikati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Manung'uniko yataleta mauti. Mauti ya kiroho, mauti ya maombi, unashangaa mauti ya kazi, kwa sababu ya manung'uniko na malalamiko. Mstari wa 6 hapo, Bwana akatuma nyoka za moto. Kuna watu sasa hivi hapa kwa sababu ya manung'uniko, kuna nyoka ya moto imetumwa katika maisha yako. Imetumwa kwenye ndoa, lakini ulikuwa hujui. Yamkini leo ndo nakufungua akili. Kuna nyoka ya moto imetumwa kabisa kwenye biashara. Mbona mambo hayaendi? Lakini hebu angalia miezi miwili, mwezi uliopita, manung'uniko uliyokuwa nayo kwa Mungu. Mungu anasema, yani hujalizika na chakula nilichokupa juzi. Hujalizika na nyama. Leo tena wanasema hata hizi nyama ni dhaifu, chakula dhaifu. Hivi unajua hichi kipindi ananungunika kwa habari ya maji, Mungu alishafanya muujiza wa kutoa maji kwenye mwamba wa Meriba. Alishafanya huo muujiza wa kutoa maji mwambani. Lakini bado hapa ananungunika. Eti hapa hamna maji. Si wangemuomba ule Mungu tu, wana haja gani ya kulalamika kuliko kumuomba? Si wangemwambia Mungu uliyotupa maji kule mwambani, tupe maji hapa tena. Kwa nini unalalamika baada ya kumuomba Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unalalamika? Haja zako na zijulikane mbele za Mungu, full stop. Usilalamike wala kunungunika. Watu wengi wakafa. Kuna watu wengi wamekufa hapa katikati yetu japo wanaishi. Na kilichowaua ni manunguniko na malalamiko. Kiroho kimekufa, kipawa kimekufa, karama imekufa, biashara yenyewe inaning'inia. Kwa nini? Kwa sababu ya manunguniko na malalamiko. Leo upone katika jina la Yesu. Nasema tena, leo upone katika jina la Yesu. Am I talking to somebody here? Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu ya kumnungunikia Mungu. Hii ni mara ya kwanza wanakiri uovu wao. Heri waliosamehewa dhambi zao, ambaye Bwana hawahesabii hawa watu kuwa wakosaji. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye atapata rehema. Ujue dhambi maana yake kukosea shabaha. Shabaha ya neno la Mungu linakwambia ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio shabaha, sio nungunika. Biblia inasema yatendeni mambo pasipo lawama, wala manunguniko wala mashindano yasiwepo kwenu. Watu wengi wanadhani kuzini, sio kuna dhambi fulani hivi ndio dhambi. Na hata mtu akifanya hiyo dhambi tunamtenga kanisani. Ushawahi kumtenga mtu anayenungunika? Hawa watu walienda kuomba toba kwa ajili ya uzinaa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Muulize jirani yako, na hiyo dhambi unayo? Muulize, mbona pastor hajakutenga? Sema roho ya kunungunika uniachie katika jina la Yesu. Unanungunika kwa ajili gani nimezaliwa hii familia? Unanungunika, wewe unanungunika kila kitu. Kila kitu unanungunika. Itabidi sasa nianzishe hapa kutenga wanungunikaji. Ifike kipindi tujue dhambi ni dhambi tu. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Haijalishi umetenda dhambi ya zinaa, manunguniko, wote ni dhambi. Umeenda kusujudia ndama, umeenda kwa mganga kienyeji, wote ni watenda dhambi kama wengine tu. Watu wakafa wengi sana kwa ajili ya dhambi. Na wakaenda kwa Musa akasema, Musa, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Bwana. Huyo Mungu wako atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea hawa watu. Kwa nini dhambi nyingine unaweza ukaja kwa pasta, lakini dhambi ya manunguniko huwezi kuja pasta, niombee rehema kwa Mungu nimenungunika? Hiyo huwezi kuja. Lakini hii dhambi iliua watu.